Ardhi na bahari. Ujumbe wetu leo, anga, ardhi na bahari. Kwa nini anga, ardhi na bahari? Kwa sababu ni maeneo makuu matatu ambayo shetani na mawakala wake huyatumia kwa ajili ya kuwafunga watu na kuwanyanyasa hapa duniani. Kwa nini anga, ardhi na bahari? Ujumbe wetu, kwa sababu ni maeneo makuu matatu haya ambayo shetani na mawakala wake huyatumia kwa ajili ya kuwafunga watu na kuwanyanyasa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Vipo vifungo vingi ambavyo watu wamefungwa maeneo mbalimbali. Wengine wamefungwa katika uchumi, wengine katika huduma, wengine katika biashara, wengine katika matumbo yao, wengine wamefungwa macho, wengine wamefungwa biashara, wengine wamefungwa watoto wao, wengine wamefungwa elimu zao, wengine wamefungwa vipawa walivyopewa na Mungu. Lakini kufunga kwao, kama hawatajua wanafungwaje hawa watu waliofungwa na kutekwa, hawawezi kutoka kwenye vifungo hivyo. Kwa hiyo leo tutakwenda kuona kwa maeneo haya matatu: anga, ardhi na bahari. Shetani anatumia maeneo haya matatu leo ama tangu zamani kwa ajili ya kuwakamata watu na kuwateka na kuwafunga. Unaweza ukawa hapa leo umefungwa, lakini kifungo chako wewe umefungwa kutumia anga. Lakini maombi yako pengine unaomba tu ardhini, unatembea tu baharini, unaomba tu katika mazingira yaliyokuzunguka, lakini hujawahi kutembea katika ulimwengu wa rohoni, katika anga ambalo umefungwa kwalo. Leo katika jina la Yesu, yoyote aliyefungwa katika kifungo chochote hivi vitatu nilivyoitaja, au haya maeneo anga, bahari na ardhi, lazima afunguliwe kwa jina la Yesu. Kama unaamini hayo sema amen. Kama unampenda Yesu sema amina kubwa. Inawezekana ni muombaji mzuri, umeomba sana, unaomba sana, unafunga sana, lakini usipojua siri na ufunuo wa namna ya kutembea katika maombi, uone mahali ambapo umefungwa huwezi kutoka. Haleluya. Unapoweza kuona mahala gani umefungwa, ndipo utakapoweza kuchukua funguo ya kufungua mahala pale ulipofungwa ukatoka kwa wepesi. Na ndio maana maombi yake mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Shetani ni muongo na ni mjanja sana. Na leo mtu aliyefungwa kwa kutumia anga yuko hapa, Bwana Yesu atamfungua kwa jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 16, Mathayo 16 kuanzia mstari wa 13, Biblia inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmoja wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia, ila Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 18, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu utalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Mpigie Yesu makofi. Wewe uliye na pumzi ya uhai, mpigie Yesu makofi tena mengi. Kama una ulimi unaweza ukapiga kelele unayoitaka kuipiga. Huyu Yesu alikuwa na wanafunzi wake, Lakini aliwauliza maswali ambayo tumeyasoma hapo kwenye Biblia yako. Lakini mmoja Petro akamjibu kuwa yeye ni nani. Mbele akamwambia maneno mazuri ya ushindi ya kwamba nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, lolote ukifunga hapa duniani na mbinguni pia limefunguliwa, utakalolifungua duniani na mbinguni pia limefunguliwa. Na leo kama mtu yoyote amefungwa kwenye kifungo kwa kutumia anga ama bahari ama ardhi, lazima afunguliwe kwa jina la Yesu. Sema lazima nifunguliwe leo kwa jina la Yesu. Sema lazima nifunguliwe leo kwa jina la Yesu. Siri ya kufunguliwa ni kujiachilia mbele za Mungu. Siri ya kufunguliwa ni kutojihesabia haki. Unaweza ukawepo hapo unanisikiliza, lakini ni mtu uliyejiinua na kujihesabia haki, unajiona wewe tayari uko kamili, lakini macho ya rohoni yakikutazama unaonekana mkia uliokubeba. Wewe mkia ule hauoni, lakini umefungwa wewe bila kujijua. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani leo anaweza kujua kwamba unaweza ukaibiwa wewe maisha yako, hatima yako, watoto wako, alafu wakawaposti mpaka kwenye sayari? Haleluya. Haleluya. Wengine wamefungwa kwa kutumia anga, wamewekwa kwenye sayari. Mupo mliosoma kwa habari ya sayansi zilizozungumzia kuhusu sayari. Hata sayari mojawapo unaweza tukasema labda Pluto. Unaweza ukawepo hapa, lakini hatima yako imefungwa kwenye sayari mojawapo angani. Hebu sema angani. Maana ya anga ni mbingu. Hebu sema mbinguni. Mwambie mwenzako mbingu inaweza kukufunga wewe. Wewe ambao bado unashangaa, hebu elevuka. Ibada ishaanza sasa. Kaa mkao wa kufunguliwa kwa jina la Yesu. Nasema kwamba unaweza ukawepo hapo, lakini upo kwenye sayari inaitwa mwezi. Angani ni mbinguni. Hebu sema mbinguni. Lakini kuna mbingu ambayo anakaa Mungu, nako kunaitwa mbinguni, sio hapo juu. Kwa nini angani ni mbinguni? Kwa sababu ndege zinapita hapo. Hebu sema mbinguni. Wengine wanasema kwa kunong'ona nong'ona. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, sorry, sura ya kwanza mstari wa 6 tu mpaka wa 8. Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu na anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Mungu akaliita lile anga, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Maana ya anga ni mbingu, imeandikwa hapo. Unaweza ukawepo hapo, lakini kumbe umefungwa kwenye mawingu. Wachawi wanaweza wakatengeneza mawingu ya kichawi alafu wakakuweka wewe, ama wanaweza wasitengeneze kwa sababu ni tayari Bwana alishayafanya mavumbi yake mawingu ya mbinguni. Haleluya. Alafu wao wakapandisha kwa namna ya katika ulimwengu wa rohoni, alafu ikafungwa nafsi yako pale, ama ikafungwa ndoa yako pale, usiolewe, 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 au ikafungwa biashara yako pale, wewe ubaki hapo hapo na biashara hiyo hiyo, usigeuke tena uwe mtu wa kawaida, ama huduma yako ibaki pale pale imedidimia, ukawekwa kwenye mawingu. Lakini wewe ni mtu muombaji sana na mtoaji sana na unafunga sana, ila maombi yako unayoomba haukai kwenye utulivu upate ufunuo wa Roho Mtakatifu akufunulie wapi mahali umefungwa. Leo lazima ufunguliwe katika jina la Yesu. Sema lazima nifunguke leo. Sema lazima nifunguke leo. Nilijifunza kwa habari ya kushuka katika maombi, kushuka katika kumtumikia Mungu, kushuka katika kwa habari ya kuviona vifungo. Obedience is the source of success. Kama utajinyenyekesha mbele za Mungu na utakuwa mtii, lazima ufanikiwe kutoka mahali kwenda mahali. Lakini ukijikaza utabaki na nila na vifungo vyako. Kwa nini wewe upo active body lakini una tatizo la macho? Hebu sema macho. Sema tena. Sisikii sauti ya jeshi la Bwana. Kwa nini uko vizuri lakini una shida ya macho? Tayari kwa sababu umekubali wewe ni mtu wa shida ya macho. Lakini ni kijana mdogo sana. Wengine wakafanya kama ni fashion, lakini sio fashion.
Shetani tayari amechukua macho, wanayatumia wachawi pengine wa ukoo wa baba yako au ukoo wa mama yako au wa mtaani kwako. Wewe uko na mewani na unajisikia vizuri tu na mewani yako, kumbe ni kifungo kamili. Si kitakufanya usiende mbinguni, lakini utapata tabu sana ukiwa duniani. Na leo asema Bwana wa majeshi, kila kifungo lazima kikatike kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, mahala popote nimefungwa kwa kutumia anga, kwa kutumia ardhi au baharini, lazima nifunguliwe kwa jina la Yesu. Sema nafunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila wakati unakatia katia mtaji, unaweza ukafikiri ni jambo la kawaida, kumbe wamekuchukua wewe na maono yako, wamekubeba wakati umelala. Wazazi walipolala, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda na wewe angani. Hebu sema angani. Wanajimu waliwahi kwenda huko juu kama tunavyosoma atlasi zao, vitabu vyao, lakini wanasema kulifikia jua ni kazi sana. Lakini bado wakaanza kutazama na kuona kwamba Mungu hayupo hapo juu tulipotoboa dunia. Maana dunia nasi tulio duniani tuko hewani hewani, tumekamatwa na kitu kisichojulikana. Haleluya. Ni katikati ya sayari mimi na wewe tupo, lakini unaweza ukahamishwa nafsi yako na hatima yako na utajiri wako na mafanikio yako ukawekwa kwenye sayari nyingine. Kuna watu mpo hapa mnaota ndoto mnapaapaa tu kwenye nyumba za watu. Haleluya. Ni ishara ya kwamba wewe maeneo uliyofungwa ni juu angani. Umeshughulikia anga lako sawa, kwa sababu kila mwanadamu ana anga lake. Hebu sema mbingu yangu. Hapo usipocheza nako lazima ukae kwenye kifungo. Shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom, shalom. Nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na yoyote utakayoyafunga duniani yamefungwa mbinguni, na utakayoyafungua duniani yamefunguliwa mbinguni. Leo mtu aliye tayari atafunguliwa hapa kwa jina la Yesu. Yule ambaye hajafika kuzurura hapa hemani mwa Bwana lazima afunguke. Haleluya, haleluya. Ukisoma Isaya 22, Isaya 22 mstari wa 22. Isaya sura ya 22 mstari wa 22, Biblia inasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafunga wala hapana atakayefungua. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Wengi wamekamatwa na kufungwa kwa sababu ya uvivu walionao. Hebu sema uvivu. Mahali hapa ni pazuri tangu nimeingia. Ibada za mahali hapa ni za namna ya kipekee sana. Wakati nimekaa pale nilifika kwenye ibada ya Kiingereza. Haleluya. Nikawa naguswa guswa tu, moyo unaniambia sasa Viingereza vimeanza, inatakiwa na wewe kule Luguluni uanze hizo ibada za Kiingereza. Haleluya. Waimbaji wameimba kwa namna ya ajabu sana ya kipekee, unasikia kabisa kama wewe ni mtu wa ibada, sio mtu unayeshangaa shangaa watu. Unasikia uwepo wa Mungu unashuka. Lakini kama ni mzururaji utakuwepo hapa, unatoka kama ulivyo na vifungo vyako. Biblia inasema kwa habari ya nyumba ya Daudi, amempa funguo katika mabega yake. Yeye atafunga na hakuna atakayefungua, na yeye atafungua hakuna atakayefunga. Leo hii wewe unaweza ukafungua jambo na asifunge mtu. Na kama ulifungwa, apokee funguo katika ulimwengu wa rohoni za Roho Mtakatifu uweze kufungua kila kilichofungwa kwenye maisha yako kikaachie kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unasogea kwenye connection of Holy Spirit, utaanza kufunguliwa huko kabla tujaanza kuomba. Kama unaamini hayo sema amen. Kwa sababu sisi tuliookoka tuko mahali hapa, na madhabahu ya Bwana ya mahali hapa ina majibu. Haleluya! Haleluya! Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitaweka begani mwake. Sema kwa jina la Yesu. Kwenye ulimwengu wa rohoni, kwenye ulimwengu wa roho, Ninapokea funguo, ufunguo wa kufungua mahala popote nimefungwa, iwe ni katika anga ama katika ardhi ama baharini. Ninafungua leo kwa jina la Yesu. Ninafungua leo kwa jina la Yesu. Kuna mtu amekamatwa, bado nipo kwenye anga, sijafika kwenye bahari. Kuna mtu amekamatwa katika ulimwengu wa rohoni kwa ndoto. Uliota ndoto, unafanya lile tendo na mtu usiyemjua. Baada ya hapo ukaibiwa wewe nafsi yako na kupelekwa kwenye sayari nyingine. Maisha yako yote umekuwa ni mtu wa kuwachukia wanaume, unawachukia kweli kweli, hautaki kabisa kuwasikia, na unafikiri ni hali ya kawaida, labda maamuzi yako binafsi umefanya ama umeyachagua. Kumbe ni mtu uliyefungwa na kupelekwa mbali. Unaomba, huwa unaombaga, lakini maombi yako unaomba, yani unaomba sio kwa kina. Kwa nini maombi yake mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii? Bidii ya maombi inamfanya mtu huyu akianza kuomba aweze kutoboa anga na kwenda viwango vingine katika ulimwengu wa rohoni. Inamfanya huyu mtu aweze kuonyeshwa mambo ya siri yasiyoyajua. Haleluya. Kwa mfano, siri ya kuona mambo ya siri yaliyojificha ni maombi. If you pray every day in your life, you keep prayer, utaanza kufunguliwa macho. Macho yataanza kufunguka, utaanza kuongea maisha ya watu, alafu wataanza kukuita nabii, lakini kumbe tu macho ya rohoni yamefunguka. Halo. Na hayo tunayahitaji kwa kanisa letu, na tunahitaji katika kila mshirika awe ana macho, asiwe anapapasia. Nini kinatesa biashara yako? Kifungo gani cha namna gani? Baharini, angani ama nchi kavu? Sema nawasha moto, nawasha. Sijasikia sauti ya mtu aliye hai aliyeokoka. Sema nawasha moto, nawasha. Nawasha moto, nawasha. Sema nawasha moto, nawasha. Kwenye sayari yoyote ambayo nimewekwa mimi na maisha yangu na biashara yangu au watoto wangu ama njia zangu, ili nisifanikiwe, leo napeleka moto kwa jina la Yesu. Sema moto, moto, fire, fire, fire. Hebu sema mawingu. Unapata shida kila siku, magonjwa kila siku, matatizo kila siku, autoboi, miaka inakwenda. Kama una asili ya kipara kama mimi, kinazidi kuisha na kunyonyoka, lakini unajifurukuta hautoki, kumbe upo angani. Kuna mtu anaomba mume kila siku, mume, mume, mume tu, amekosa ufunuo kuomba kwa habari ya mume. Kwa sababu kama ukifunguliwa lazima uanze kuonekana sura yako, muonekano wako, maisha yako, biashara yako, lazima uanze kutafutwa mahala popote, maana ni mtu uliyefunguliwa, utembei na nila wala mafungo yoyote ya ufalme wa gizani. Leo lazima ufunguke kwa jina la Yesu. Sema lazima nifunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Vijana wenzangu mpo? Haleluya. Kuna wale ambao wanajitumikia wenyewe. Hebu sema kujitumikia wenyewe. Sema kujitumikia mwenyewe. Masturbation. Haleluya. Hello. Ukiwa umefungwa huwezi kuchomoka hapo. Naongea na mtu mmoja ambaye unajitumikia mwenyewe. Siwezi kukuita hapa. Ni jambo la faragha in spiritual realm. You want to pray today because after prayer we be free in Jesus name. Hello. Unahitaji maombi utakayoomba hapa leo ili hizo kamba na hiyo mikia ikatika ukiwa huko huko unaomba. Kama utafungua moyo wako umefika kwenye ibada, lazima anga ikuachie, ardhi ikuachie na bahari ikuachie kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nasema, kwa jina la Yesu. Muulize jirani yako ni kitu gani hicho? Yaani sauti unayotoa ni ya upole sana. Nilijifunza kitu kwa habari ya Lucifer, huwa anong'onezwi. Vita yangu mimi na wewe si katika mwili bali ni katika ulimwengu wa rohoni. Tunapigana vita vya kiroho.
Tukiwa tumeokoka si walokole majina, bali tuliojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu. Kwa kuwa tumejazwa, ina maana inatakiwa tutembee kifua mbele, na tunapotaja jina Yesu ni kwa sauti, tunapoomba ni kwa sauti, tunaposema habari njema ziletazo uzima katika maisha yetu na kazi na ndoa, watoto, biashara, inatakiwa tu shout our voice. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Ngoja nikimbie haraka alafu tukimbilie kuvamia kwa jina la Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31, Biblia inasema ya kwamba hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Arudia tena, hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Mimi na wewe hapa tumekusanyika na leo tuna ibada bado inaendelea. Haleluya. Sauti zetu tutakazotoa katika ulimwengu wa rohoni zitatusaidia mahali hapa patatikiswa, na mahala ambapo panakuhusu wewe patatikiswa. Anga lako leo litatikiswa, alafu kila kamba na vifungo vitakatika. Kama kuna chochote chako kimewekwa angani, kwa mtikiso huo lazima kidondoke chini na kikufuate wewe kwa jina la Yesu. Wachache wameanza kunielewa, lakini wengi bado utanipata tu katika ulimwengu wa roho. Nasema ya kwamba wakati unasikiliza kuna mtu mwingine anaguswa na mwingine atamwambukiza mwingine, lakini wakati tunaendelea na ibada ya maombi mahali hapa, tutaomba. Nataka nikwambie wazi wazi tu kabisa kabla tujaanza kuomba, mahali hapa patatikisika, si hili jengo. Haleluya. Katika ulimwengu wa rohoni patatikisika, alafu mchawi yoyote, pepo yoyote, madhabahu yoyote, awe ni mkuu wa anga lako, awe ni mkuu wa giza mwenye anga lako aliyekamatia mahala unapokaa, unapofanyia biashara, unapoishi, unaposoma, unapolea watoto wako, unapofanya kilimo ama ufugaji, chochote unafanya pale mahali patakwenda kutikiswa, kwa sababu wewe utakuwa mtu uliyemaanisha katika kuomba, na maombi yako yatakuwa yamefaa kwenye ulimwengu wa rohoni. Mali zako lazima zikudondokee, uzipate, ziwe za kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Kifungo kinamfanya mtu anayefanya kazi anaandika barua kwa akiwa na akili zake timamu. Kazi inamlipa pesa nzuri kabisa, lakini yeye mwenyewe anaandika kwa akiwa na akili zake timamu, mimi fulani bin fulani nimekubali naacha kazi kwa sababu zisizokuwa za msingi. Ndugu zake wanamshangaa, yeye anajiona yuko sawa sawa, na ukimtazama yuko sawa sawa, bright, lakini kwa sababu amefungwa mahali kwenye sayari, kwenye anga, kwenye madhabahu aidha iliyo angani, hawezi kufanya chochote kwa sababu amefungiwa pale. Kama uko hapa leo una vyeti vyako, umeapply kazi mahala na mahala, haleluya. Leo utakwenda kuomba maombi haya, alafu pale mahali ulipo apply lazima wakutafute, wakupigie simu wenyewe kwa jina la Yesu. Kama unaamini hayo sema amen. Sema tena amen. Chochote ambacho umeona kilisuasua kwenye maisha yako, haleluya, kwa maombi haya leo na ibada yetu leo lazima kieleweke. Mahali hapa napapenda sana tangu zamani, na baba yangu huyu nilipiga naye picha hapo zamani sana, maana hapa kwake ni makimbilio. Alalati anointing they are here. Haleluya. Haleluya. Hapa kuna upako wa Alalati, upako wa makimbilio, kama ule mlima ambao watu walikimbilia kwa ajili ya kuokoa maisha yao. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu siku moja nilipita, nilikuta pameandikwa bomoa. Haleluya. Yaani maana yake ilitolewa oda kwa ajili ya bomoa. Lakini kwa sababu Mungu aliyemuita anayempenda akafanya alichofanya, akawatuma malaika wakafanyaje sijui hayaelezeki, ikaja remove the order. Yaani Yesu akaiondoa ile order iliyotolewa Ya kubomoa, ujenzi unakwenda kukamilika kwa jina la Yesu. Chapa makofi mengi kama umenielewa. Unaweza ukaona ni jambo la kawaida, lakini upako aliobeba sio wa kawaida. Amemtumikia Mungu miaka mingi, mimi bado mdogo sana, tena ni mjukuu wake. Hebu sema mafuta haya ni ya ajabu sana. Na leo mimi kwa sababu nipo kwenye madhabahu hii, madhabahu mama, nitaomba kwa upako ulio madhabahuni utakutembelea wewe kwa jina la Yesu. Hapa pana upako wa ajabu sana, labda nikupe siri na wewe kuweza kutembea na huo upako. Kila madhabahu ina mfumo, na hii ina mfumo. Mfumo huo upo ufuatao. Zamani palikuwa na wakijenga madhabahu wanamimina damu za wanyama madhabahuni. Ile damu inakuwa ni kama sadaka ya upatanisho kwa watu. Lakini leo hii kwa sababu Yesu alishamaliza kazi, damu yake ipo hapa madhabahuni. Kwa sababu hata misingi aliyoiweka mahali hapa katika maombi aliitia damu ya Yesu. Unapotoa sadaka mahali hapa, unakuwa unajipatanisha wewe na Yesu Kristo moja kwa moja, kwa sababu Yesu leo anaandaa makao kwa Baba hapa, malaika zake huwa wanapanda na kushuka. Kuna kitu naambiwa nikuambie. Wengi leo hii wanakuja kanisani, wanamwabudu Mungu na kumsifu, lakini hawafiki madhabahuni. Say come on. Say come on. Inawezekana na wewe upo katika huo mfumo, unakuja kanisani kila ibada, lakini haufiki madhabahuni. Kuja ibadani ni kitu kingine, kusifu na kuabudu ni kitu kingine, lakini kuja madhabahuni ni kitendo cha moyo wako wa kupenda kuitoa sadaka yako, yaani bila kulazimishwa na mtu, ukijua hapa ni madhabahuni, imetolewa damu ya mwana kondoo ya upatanisho ya Yesu mwenyewe aliyetupatanisha na anatuandalia makao kwa Baba. Maana tunafanya kazi na Roho Mtakatifu, yeye mwanaume ametulia tu. Haleluya. Halo. Sasa wewe umepata milioni 1, fungu la 10 unatoa 5,000. Alafu hauna hata aibu mbele za Bwana. Kuna wale waliokufa zamani, leo watu wanakufa kwenye biashara zao, wanakufa kwenye masomo ya watoto wao, wanakufa kwenye mambo kadha wa kadha tofauti tofauti, kwa sababu hawajajua mfumo wa madhabahu. Madhabahuni si mahala pa kawaida, ni mahala ambapo Mungu amemweka kuhani wa madhabahu. Yeye yule akiomba neno, akitamka tu neno moja, sio mengi, kwa sababu tayari hapa anapanda na kushuka miaka mingi. Watu wengi wameokolewa hapa, wamefunga ndoa hapa, wamefanikiwa hapa, wamehama, wamehamia maeneo mengine, wamehamia mbali, walikuwepo kwenye madhabahu. Haleluya. Sihubiri mambo haya ya mfumo wa madhabahu na sadaka, lakini nimeambiwa nikuambie. Pengine ni mtu mmoja tu. Unaweza ukapona teso lako kwa sababu umejua kuweka ulichonacho kwa imani na kwa kumaanisha, sio kwa kuunganisha unganisha ama kupapasa papasa kwa macho, ili upate upatanisho. Roho Mtakatifu nisaidie. Haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana. Kuna jambo unalitamani kwa mume wako. Kuna jambo unalitamani kwenye kilimo chako. Kuna jambo unalitamani kwenye uimbaji wako uliye mwimbaji. Hilo jambo unalolitamani haliwezi kutokea hivi hivi tu. Walikuwepo manabii waliopita, wakina Eliya, wakina Elisha na wengine kina Samueli. Mambo yao ya kwenda hivi hivi tu mpaka walipoingia kwa maombi wakaliitia jina la Bwana wa majeshi. Walipoomba kwa imani, kwa kudhamiria, mambo yakaanza kutokea. Hayaendi soft touch. Haleluya. Soft touch inakuja baada ya mtu amejimimina magoti yake, amelitia jina la Bwana wa majeshi, ametoa akijua yuko madhabahuni. Shangaa mambo yanatokea tu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wote walioteka hatima yangu, walioteka maisha yangu, walioteka ndoa yangu, walioteka watoto wangu, walioteka mchumba wangu, walioteka mume wangu, walioteka mke wangu, siku ya leo lazima wamwachilie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao. Mwambie mwenzako, ukisema mambo yanatokea. Mwambie mwenzako, sema.
Kusema maana yake ni nini? Kusema maana yake kuimba, kusema maana yake kupiga kelele za shangwe, kusema maana yake kuomba, kusema maana yake kuzungumza mambo yako kwa Bwana. Ukianza kusema maajabu yanaanza kutokea. Haleluya, haleluya. Mithali 18. Kwa hiyo nikusogeze taratibu. Mithali sura ya 18 mstari wa 20 tu mpaka wa 21. Andiko hili lipo kwenye vichwa vya watu, linatembea, wanalijua vizuri. Biblia inasema ya kwamba tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Tumbo lako, maisha yako, biashara yako, watoto wako, mume wako, mchumba awe mke, iwe ni huduma, itajazwa, itafunguliwa, itakuwa, itaonekana, itakuwa shine, itang'aa kwa sababu ya maneno ya kinywa chako. Wewe unaishia kuota ndoto, nimeota na wafungua watu wengi sana. Nimeota viwete wanatembea. Nimeota naendesha gari kali kweli kweli. Unaota. Kumbe unayoyaota ni umeyaona katika ulimwengu wa rohoni. Kwa sababu tabia ya mtu mvivu asiyekaa na utulivu wa Bwana na maombi, akilala lazima aote ndoto, aonyeshwe mambo asiyoyajua. Ndoto inaweza ikawa mbaya, lakini wakati mwingine inaweza ikawa nzuri, lakini ina maana ya mtu huyu aliyoiota, inatakiwa aiweze kuitafsiri ili apate maana yake na aweze kuomba asimamie wapi ili aweze kutoka ama kufanikiwa ama kushika anapotakiwa kushika. Mwambie mwenzako, mafanikio yako yapo. Unachokitaka kipo, unaoyaona ya kuwepo kabla. Haleluya. Siku nafika hapa nakuta misingi ya jengo hilo linalojengwa hapa imeinuliwa na chuma zinafungwa. Moyoni mwangu nilifurahi sana, nilichekelea sana, kwa sababu mimi kwangu kule Luguluni nilishaanza kukusanya tofali za kujenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikasema tayari mambo yanakwenda viwango vingine. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, siku ya leo nitatetemesha kwa moto ulao, nitatetemesha anga, nitatikisa ardhi, nitatikisa bahari, nitatikisa bahari, nitatikisa bahari, nitatikisa anga, nitatikisa kwa maneno ya kinywa changu. Nitatamka neno leo, nitatamka neno leo, nitaomba leo, nitaanza kusema, maajabu yatatokea, nitapata majibu yangu, nitavuka ng'ambo kwa jina la Yesu, nitaitwa jina jipya kwa damu ya mwana kondoo. Ninaanza kusema, mashariki nasema, magharibi nasema, angani nasema, mahala popote walikofunga hatima, walikofunga nyota, walikofunga biashara, walikofunga cheo, nasemesha sasa paanze kutikiswa kwa jina la Yesu. Kuna mtu bado unanishangaa mimi, usinishangae. Jina langu naitwa Moses Choma. Tamka tunachotamka. Wengine ufikiri watafunguliwa au watapokea kwenye maombi ya baadaye. Unaweza ukawa umekaa, unaposikia tu unatoka sehemu moja kwenda nyingine. Unaweza ukawa unaposikia tu ama unapofunuliwa neno moja tu ulitakiwa kulisikia, kila kitu kinakuwa. Mwambie jirani yako, acha uvivu, acha uvivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako, wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio mtu wa kawaida. Mwambie wewe sio wa kawaida. Anza kusema kuanzia leo. Ukisema Mungu wa miungu atatikisa mbingu. Ukisema Mungu wa majeshi atatikisa bahari, atatikisa nchi, atatikisa ardhi. Mwambie mwenzako, sema, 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 sema. Kwa habari ya ardhi sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamefungwa kwa kutumia udongo. Na namna hii ya udongo wengi wanaijua, wengine walishawahi kuitwa kwa mitume na manabii maeneo, beba na udongo njoo tufuate. Tutaombea udongo, utaenda kumwaga kwenu, mambo yatatokea. Haleluya.
Huyu ni mtu aliyebeba udongo na kwenda kwa mitume na manabii, ni wa level ya kati, imani yake bado ni hafifu sana. Kwa hiyo yeye mwenyewe hawezi kutamka neno likatokea, na ndio maana anakimbilia huko na kaudongo kake, anazoa mpaka kwenye banda la kuku, anapeleka huko, anachanganya, akirudi anarushia kwenye mabanda yake ya kuku. Yaani anaamini kale kaudongo, lakini hajui kama ana Yesu mwanaume wa wanaume, yupo pamoja na yeye. Inatakiwa aseme ili mambo yatokee. Nilijifunza kitu kwa habari ya mambo haya. Sawa, kuna ufunuo wa Roho Mtakatifu anautoa kwa habari ya maji. Ana kansa kwa mfano, baba huyu ana kansa, mpe maji haya akinywa kansa yake. Lakini sio kila mtu atakunywa maji alafu atafunguliwa. Mwingine amepewa mapito apitwe na Mungu mwenyewe, apitishwe hapo mbele kuna muujiza wake. Haleluya. Kuna mtu mwingine huko hapa, inawezekana unawasumbua sana watumishi wa Mungu, unahitaji maombi, unaombewa kila siku juu ya jambo fulani, unaombewa hili, unaombewa lile, unaombewa hili kila saa, kila wakati. Unafikiri pengine wewe hautafunguliwa au hujafunguliwa. Mungu akiruhusu wewe upite kwenye mapito mpaka utakapoyamaliza mapito kwanza, ndipo utakapofikia muujiza wako. Vitu vingine sisi wachungaji hatutawaombea kwa sababu tunajua hata tukikuombea hauwezi kupata. Mungu amesema. Hana alifungwa tumbo. Sentamo. Alipofungwa tumbo Hana aliomba miaka mingapi? Alifungwa miaka mingapi? Miaka 7. Haleluya. Wa kwanza amefungwa, wa pili amefungwa, wa tatu amefungwa, apati mtoto. Na hata leo wapo hapa watu hawapati mtoto. Wamekimbilia maombi, maombi yanajibu ndiyo, hakika ni kweli. Watumishi wa Mungu, neema iko pale pale na kiriba cha anointing kimefurika. Lakini kama Bwana ametaka upite akili kidogo tu, sio kama ana, lakini we kidogo tu, haupati mpaka umalize kupita hapo unapopita. Usikate tamaa, usirudi nyuma, usiache ibada, usianze kuhangaika na madhabahu ile mara ile mara ile. Tulia hapa kama Hana alivyotulia kwa mtumishi wa Mungu Eli.
Unaweza yote Bwana wangu. Unaweza yote Bwana wangu. Unaweza yote Bwana wangu. Wala hakuna
Majira haya hakika unaweza mambo yote, hakuna jambo lisilowezekana kwako. Na mchana wa leo tena Bwana, liko neno la uzima ambalo umelikusudia tulipokee katika mioyo yetu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, umeliweka ndani ya mtumishi wako. Tuko mahali hapa Baba, uzungumze na maisha yetu kupitia kinywa cha mtumishi wako uliyempaka mafuta na Roho wako Mtakatifu yuko juu yake. Utuhudumie tena, usemezane nasi tena, utuhudumie tena. Karibu Mfalme Bwana, nasi uwepo wako usio wa kawaida ukatembee katikati yetu. Ninasi mamlaka yako itokanayo na neno lako la uzima itembee katikati yetu. Ninalibariki neno lako, ninambariki mtumishi wako, ninalibariki kusanyiko lako. Utuhudumie peke yako, chukua nafasi peke yako, tamalaki peke yako, tupokee kutoka kwako. Ni katika jina la Baba, jina la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Amen.